Jambo wandugu wapenzi, Yoane 5:33 hata 35 inasema, nyinyi mulituma watu kwa Yoane na ameshuhudia kweli. Lakini mimi sipokee ushuhuda kwa watu, lakini ninasema maneno haya ili ninyi mupate kuokolewa. Yeye alikuwa taa inayowaka na kuangaza, na nyinyi mulipenda kufurahi kwa nuru yake kwa wakati. Sasa tuna ushuhuda wa tatu wa Bwana, Yohane Mbatizaji. Wakati Wayuda walimuuliza juu ya mahubiri yake, Yohane alisema alitumwa ashuhudie ile nuru ili wote wapate kuamini kwa yeye. Yohane hakuwa ile nuru, lakini alitumwa kushuhudia ile nuru. Yesu hakusema maneno haya ili kushinda mabishano, lakini badala yake ili kupata roho ili waokolewe. Hili ni neno kubwa kwetu tunapopata nafasi ya kuwa washuhuda kwa ajili ya Bwana. Kumbuka, tuseme na moyo na tusigombane kwa kugombana. Sasa mawazo. Yesu alisema juu ya Yohane kwamba alikuwa taa inayowaka na kuangaa. Je, hilo ninaweza kusemwa juu yetu? Bwana ambaye ni nuru ya ulimwengu angaze kwa maisha yetu kama ushuhuda kwake. Amina.